Dondoo za Urusi dhidi ya Ukraine, sehemu ya 5. Hiyo mashine ambayo unaiona hapo kwa video inaitwa TOS-1, kombora la masafa marefu ambalo majeshi ya Russia yametumia mwezi huu wa tatu kulipua kambi ya jeshi maeneo ya kusini mwa mji wa Mariupol. Habari za TOS-1 zinatisha kuliko kawaida, kwani kombora hili linatema mabomu kwa spidi ya hatari. Bomu hili limetengenezwa kwa muundo wa rocket, multiple rocket launcher, ambayo ina uwezo wa kubeba vichwa warheads vyenye madini ya thermobaric. Kwa mara ya kwanza vilianza kutumika mwaka 1988 hadi 89 kwenye vita ya Afghanistan na kufanya mabalaa mazito sana. Mwaka 1999 ndo vilifanyiwa maonesho kwa raia kama ujivuni wa kutengeneza silaha kali ya masafa marefu. Bomu hili lilitengenezwa na kampuni ya Kirusi iitwayo Omsk Transmash, huku injini yake ikiwa na uwezo 840 horsepower, valve 84. Bomu hili linaweza kufika hadi umbali wa kilomita 550 Mtwara to Dar es Salaam kwa spidi ya kilomita 60 kwa saa. Mpaka sasa Russia imeshafanya biashara ya kuuza na kumilikisha makombora haya katika nchi za Algeria, Armenia, Iraq, Kazakhstan, Azerbaijan, Saudi Arabia, Syria na wao wenyewe wakiwa ndo watengenezaji. Wacha tungoje ndani ya wiki hii, labda lolote lile linaweza kutokea. Waziri wa mambo ya nje wa Uturuki Mevlut Cavusoglu amefanya kikao cha mazungumzo na waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Lavrov na waziri wa Ukraine Dmytro Kuleba. Huyo unayemwona katikati ya picha ndo waziri mkuu wa Uturuki Mevlut Cavusoglu. Kushoto kwake ni waziri wa Russia Sergei Lavrov na kulia kwake ni waziri wa Ukraine Dmytro Kuleba. Waziri wa Uturuki ambaye alikuwa anatumika kama msuluhishi alisema kwamba mazungumzo yanaendelea vizuri na kuna dalili kubwa za mafanikio. Kuna mambo sita makubwa ambayo yanazungumzwa kwa undani kabisa, na kama yatafanikiwa basi vita hii itakuwa imekwisha. Mambo hayo sita ni kama ifuatavyo. 1. Ukraine kutojiunga na Umoja wa Ulaya NATO, Ukraine neutrality. 2. Uhakika wa masuala ya ulinzi na kutotumia nguvu za kijeshi. 3. Kuwaondoa viongozi wa Ukraine ambao ni vibaraka wa Ulaya na Marekani, denazification. 4. Kuondoa vikwazo na ulazima wa kutumia lugha ya Russia katika nchi ya Ukraine. 5. Kutafuta suluhu ya msuguano wa kimaslahi katika ukanda wa Donbas. 6. Kutafuta maelewano na kujadili mzozo wa kuchukuliwa kwa peninsula ya Crimea wa mwaka 2014. Mazungumzo haya yalifanyika katika mji wa Antalya nchini Uturuki. Kuisha kwa mazungumzo haya ndo kulimnyanyua rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky na kumwomba Putin mazungumzo ya amani. Huu ni muda muafaka wa kukutana, kuongea yote ambayo yanapaswa kuwekwa sawa. Naomba tukae mezani na kuweka sawa mambo yote ambayo yanaumiza raia wa Ukraine. Baada ya kupigwa na kupata uharibifu mkubwa wa nchi yake, mwishowe anaanza kukubali na kuona wapi alipokosea. Wacha tuone hii wiki labda kutakuwa na mabadiliko yoyote. Hatimaye rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amekubali kwamba nchi yake haitojiunga na NATO. Amemwomba Putin wakae meza moja wamalize tofauti zao. Jamaa ameendelea kulia na kusikitika kwa kusema sasa imetosha, kwani hayupo tayari kuona raia wake wakiendelea kukimbia nchi yao, na ameomba Russia wasitishe kupiga mabomu ambayo yanaharibu nchi yao. Amesema amezidi kuzishangaa nchi za Ulaya pamoja na majeshi ya NATO kwa kushindwa kumpa msaada wa kijeshi, hivyo haoni maana ya kuendelea na msimamo wa kujiunga nao. Alisema hayupo tayari kupiga goti kuomba msaada kutoka NATO. Amewaomba sana msaada lakini hawataki. Kwa sasa anawapa lawama NATO kwa kushindwa kutoa msaada katika kuokoa vifo na uharibifu wa Ukraine. Alisema yupo tayari kukutana na Putin kwa mtindo wowote ule, ili mradi wazungumze na kumaliza vita hiyo. Aliongeza kwa kusema makubaliano yoyote yatakayofanyika lazima yawekwe kwenye kumbukumbu kwa manufaa ya nchi zote mbili. Amesema hata kama nchi yake haitojiunga NATO, lakini wao kama nchi hawapo tayari kujisalimisha kwa kushindwa kivita. Wanachohitaji ni kuvimaliza hivi vita wakikaa mezani na kukubali ajenda na kutojiunga na NATO. Ukraine alitaka kujiunga na NATO ili apate security guarantee kutoka Umoja wa Ulaya na jeshi lake la NATO. Russia hakutaka Ukraine kujiunga na NATO kwa sababu za kiusalama na kujitanua kwa jeshi la NATO. Maji yamezidi unga kwa rais wa Ukraine, Kwa mtazamo wangu, kuna kila dalili ya kwamba jambo hili litakuwa limekwisha na maisha yataendelea kama kawaida, hata mwezi wa 4 haujaisha. Wengi wanajiuliza ni mambo gani ya msingi yatakuwa yanajadiliwa katika vikao vyao ili kupata suluhu. Nimekuchambulia mambo makuu matatu ambayo ndio nguzo muhimu na chanzo cha vita hivi. 1. Donbas Region Crisis. Baada ya Russia kuchukua Crimea mwaka 2014, wakageukia kuisaidia na kuipambania miji miwili ambayo ipo mashariki ya Ukraine, Donbas Region. Miji hii ilikuwa ni sehemu ya Ukraine, lakini jamaa waliamua kujitenga na kutaka wawe nchi huru. Ukraine wakakaza. Russia ikaitambua miji ya Donetsk na Luhansk kuwa mataifa huru, jambo ambalo Ukraine hawakuliafiki kabisa. Zingatia, wakati mwingine nitawaletea story ya Donbas War ambayo imetengeneza nchi mbili za Donetsk People's Republic na Luhansk People's Republic. 2. Neutrality Reason. Russia wataki Ukraine wajiunge na NATO, wanataka wawe taifa ambalo halifungamani na Marekani pamoja na bara la Ulaya, neutral nation. Ukraine ilihitaji kujiunga na NATO kwa ajili ya kujihakikishia usalama wa mipaka yake, jambo ambalo Russia walitaki. 4. Denazification. Kumekuwa na kikosi cha kijeshi nchini Ukraine ambacho kinaitwa Azov Brigade. Jamaa wana roho mbaya si kitoto. Putin amekilalamikia kikosi hicho kwa kukiita Nazi Group kwa sababu jamaa wanaua wananchi ambao wanaongea Kirusi katika nchi ya Ukraine, hasa upande wa mpakani maeneo ya Mariupol, Donetsk na Luhansk. Jambo hili limepingwa vikali na rais wa Ukraine kwa kusema kikosi hicho kazi yake kuu ni kulinda mji wa bandari Mariupol na si kuua watu. Haya ni mambo makuu matatu ambayo magumu sana katika maongezi yao, japo kwa ujumla wake kuna mambo sita msingi ambayo yanajadiliwa. Vita Donbas, Donbas War, maarufu kama Russo-Ukrainian War, ni vita ambayo inaendelea kati ya Russia na Ukraine. Vita hii inapiganwa katika ukanda wa mashariki ya Ukraine katika miji miwili ya Donetsk na Luhansk. Tangu Russia waichukue rasmi peninsula ya Crimea mwaka 2014 kutoka kwa Ukraine, mgogoro mpya wa kutaka kujitawala kwa miji miwili ya Donetsk na Luhansk ulianza rasmi. Machafuko makubwa yalianza tangu Februari 2014 baada ya kuvutana kwa muda mrefu sana. Hatimaye Russia na Ukraine wakakubaliana kukaa chini na kumaliza mgogoro huu. Hapa walikuja na kitu kinaitwa Minsk Protocol mnamo mwaka 2014. Mataifa ya Ujerumani na Ufaransa yalitumika kama usuluhishi. Wahusika walikutana katika mji wa Minsk uliopo Belarus. Mwishowe ilipofika tarehe 5 Septemba 2014, walisaini makubaliano ya kusitisha mapigano na utumiaji wa silaha za moto. Makubaliano haya yalifeli, kwani baada ya muda mchache mapigano yalianza kwa kasi sana. Kikundi cha Separatist Force kutoka Donetsk People's Republic na Luhansk People's Republic walianzisha mapigano mapya dhidi ya majeshi ya Ukraine. Mapigano ambayo yalivunja makubaliano ya awali ya Minsk Protocol. Hapo ndipo viongozi wakaitana tena, na ilipofika Februari 2015 walikuja na makubaliano ya awamu ya pili ambayo yaliitwa Minsk II Agreement. Waliongeza makubaliano mapya huku wakikubaliana kusitisha mapigano kwa kuondoa silaha za kivita. Ukraine alikubali kufanya mabadiliko ya katiba yao kwa kuiruhusu miji ya Donetsk na Luhansk kuwa huru na mengine mengi. Mambo hayakwenda sawa, kwani mapigano yaliendelea na mwishowe vikundi vya Separatist Force na Pro-Russian Army walifanikiwa kuchukua robo tatu ya eneo la Donbas. Ulipoanza mwaka 2022 tarehe 21 Februari, Russia ikaitambua miji hii miwili ya Donetsk na Luhansk kama nchi zinazojitegemea. Putin akasema makubaliano ya Minsk hayapo tena na hivyo miji hiyo si sehemu tena ya Ukraine. Siku tatu baadaye ndio vita hii inayoendelea ilianza rasmi, na mpaka sasa tunaona hayo yote ambayo yanatokea, lakini nyuma ya pazia kuna mengi sana kati ya hawa ndugu wawili. Wanajeshi 67 wa Ukraine na majeshi ya Russia katika mji wa Kiev. Hizi habari utakuta media za magharibi wakiziweka katika platform zao, lakini uhalisia ndo huo. Mwisho. Imeandaliwa na Wababe wa Kivita na Historia ya Dunia. Shukrani kwa Mpoki Buya Kamina Madagasia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.